Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wizara ya Afya Zanzibar imetoa taarifa nyingine ya mwenendo wa ugonjwa wa corona nchini leo tarehe 19 Aprili 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 23 wa corona COVID-19 nchini na kufikisha idadi ya wagonjwa 58 kutoka wagonjwa 35 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Kati ya wagonjwa wapya, wagonjwa 21 wanaishi Unguja na wawili wanaishi Pemba. Kati ya hao wagonjwa 21 ni raia wa Tanzania, wagonjwa wawili ni raia wa kigeni, mmoja ni raia wa Ufaransa na mwingine ni raia wa Cuba, na wote wanaishi Zanzibar. Wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya walifariki nyumbani kabla ya kuchukuliwa vipimo na kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa maambukizi ya korona kufikia watatu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo kuosha mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyetu vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huo. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na atupe nguvu na za kupambana na maradhi haya. Imetolewa na Hamadi Rashidi Muhammad, Waziri wa Afya wa Zanzibar. Kwa hivyo mahesabu ni rahisi sana. Utachukua wale 147 waliotangazwa na Waziri Ummy Mwalimu, alafu jumlisha 23, utagundua kwamba hivi sasa Tanzania ina jumla ya wagonjwa 170 ambao wameshatangazwa, kwa sababu waziri wa Zanzibar na utaratibu wa kutangaza wa Zanzibar, lakini waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia ya wazee na watoto amekuwa akitoa matokeo ya jumla ya Tanzania nzima. Kwa hivyo ni mahesabu simply tu kwamba unachukua ile 23 iliyotolewa hii leo jumlisha na ile 147 iliyotolewa na Waziri Ummy Mwalimu ya Tanzania nzima, utagundua kwamba jumla yake ni wagonjwa 170 wa corona, na kati yao Waziri Ummy alitangaza vifo vitano jumla kwa Tanzania yote, lakini ukijiweka na hivi viwili ambavyo vimetangazwa na Waziri wa Afya Zanzibar, itakuwa ni jumla ya vifo 7 ambavyo vimethibitishwa na kutangazwa na serikali kuhusiana na corona. Taarifa za mwisho ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu zilieleza kwamba wako wanaohisiwa kuwa na maambukizi ya corona wanaofuatiliwa ilikuwa ni 1077, lakini waliomaliza ufuatiliaji ni 756, na waliosafiri, yani wasafiri waliopo karantini ni 120. Hizo ndio takwimu za mwisho kabisa ambazo zilitolewa kwa Tanzania nzima na Waziri Ummy Mwalimu kabla ya kutolewa hizi za Zanzibar zinazoonyesha kwamba kuna maambukizi mapya ya wagonjwa 23 wa corona nchini Tanzania. Aidha, itakumbukwa pia Rais Magufuli alitangaza siku tatu za kusali na kuomba. Kwa hivyo ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Leo ni Jumapili, kwa hivyo tumekamilisha zile siku tatu ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli alizitangaza kwa ajili ya maombi, na katika ibada mbalimbali hii leo katika makanisa mbalimbali wamekuwa wakiungana na Rais Magufuli katika maombi ya kuliombea taifa letu. Basi Mungu atuepushe na gonjwa hili hatari la corona. Aidha, katika bunge linaloendelea bungeni mjini Dodoma, Spika Job Ndugai aliwatahadharisha wabunge hatua za kuchukua ili kuendelea kukabiliana na ugonjwa wa corona.
Nilete kwenu taarifa ama mwongozo wa Mheshimiwa Spika kuhusu tahadhari zaidi katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Tangu kutangazwa kwa ugonjwa wa korona COVID-19 hapa nchini tarehe 16 Machi 2020, hatua mbalimbali zimechukuliwa kitaifa na kitaasisi ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa kuzingatia ongezeko la wagonjwa hapa nchini, sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao wajibu wa kuchukua tahadhari zaidi katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona ili kukamilisha jukumu muhimu lililo mbele yetu kwa sasa la kupitisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na kutunga sheria. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika analeta kwenu waraka huu unaotoa msisitizo zaidi katika kujikinga na ugonjwa wa korona. A, taarifa ya Waziri wa Afya ya tarehe 15 Aprili 2020 imeonyesha kuongezeka maambukizi katika jiji la Dar es Salaam na Zanzibar na maambukizi mapya katika maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza na Kagera. Hivyo ni muhimu sana kupunguza safari za Dar es Salaam na maeneo mengine kwa ujumla, na hii itasaidia kupunguza hatari ya maambukizi katika taasisi yetu. B, kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu kwa maana ya social distance na kupunguza mizunguko ndani ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika anawashauri na kuwasisitiza kwamba mtindo wa nyumbani, bungeni, bungeni, nyumbani iwe ndio mwenendo wa maisha kwa wakati huu. Hata mahitaji ya nyumbani kutoka sokoni kuwe na siku maalum, ikiwezekana mara moja kwa wiki. Che, kulingana na taarifa za wataalamu wa afya, ugonjwa huu wa korona umeonekana kuwa na madhara zaidi kwa wazee na watu wenye magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la moyo, pumu, kifua kikuu, saratani, figo na mengine. Hivyo basi ni vyema wenye maradhi hayo wakachukua tahadhari zaidi na kujikinga na maambukizi ya hivi virusi vya korona. D, kuendelea kufuata ushauri wa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji na sabuni pamoja na matumizi ya vitakasa mikono, yani sanitizers, ili kuendelea kuepukana na maambukizi ya virusi hivi. Pamoja na hayo yote, ni muhimu tuzingatie lishe bora, maji ya kunywa ya kutosha, mazoezi mepesi na kupata muda wa kupumzika, kwani haya ni mambo muhimu katika kuimarisha afya zetu. Aidha, tuepuke kufuatilia na kutazama habari za kuogofya na kujenga hofu, kwani hofu inaweza kuongeza msongo wa mawazo na kuzorotesha afya zetu. Mwongozo huu umetumwa kwa wabunge wote, kwa hiyo mnao kwenye tablet zenu mtaupata mtakapoangalia kwenye taarifa za kiofisi. Waheshimiwa wabunge, maelekezo haya yaliyotolewa na Mheshimiwa Spika wote tuyatilie maanani, na wale ambao pengine tunayo haya maradhi yaliyotajwa, sio tu maradhi, kwa sababu pia kuna umri, ni muhimu sana kufuatilia afya zetu kipindi hiki, lakini pia hata sisi wenyewe kukaa mbali na hawa wengine ambao wanaweza wakatuletea sisi madhara makubwa. Waraka huu umetolewa na Mheshimiwa Spika siku ya leo tarehe 16 Aprili 2020. Naamini wote tutazingatia maelekezo haya aliyotoa Mheshimiwa Spika, ikiwa ni pamoja na kupunguza safari zetu za kwenda sehemu zenye maambukizi ambazo ni Dar es Salaam na Zanzibar. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, Naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho siku ya Ijumaa tarehe 17 Aprili 2020 saa 8 mchana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.